Jua kabisa kama nikisimama pale mpira utakuja, nikisimama pale mpira utakuja. Huyo mtu muogope. Huyo mtu akisimama kwenye mstari akishaanza kuhisi kwamba kuna naweza nikawa naotea, huyo mtu ana njia ya kukimbia na kuondoka. Sasa wewe mtu huyo unamsemaje kwamba tumepigwa? Kuna Yanga ambayo ilikuwa ikichezwa tukishinda goli moja tunashika vichwa, tunaenda kulala na Panado. Lakini sasa hivi hii Yanga inafungwa alafu bado unasema tunataka tutarudisha muda wote. Na hadi sasa hivi tunalalamikia kuhusu muda na viongozi wa TFF pamoja na bodi ya ligi.
Muda wa nini unamaanisha?
Muda wa mpira huu wa kumaliza mpira hautoshi.
Hautoshi.
Yanga inatakiwa kucheza dakika 200 kama na 60, 270, 280. Ndio muda huo, kwa sababu tunapotoka saa hizi jamani, mapema hizi tunafundishana kwenda kunywa pombe. Kwa hiyo tunapotoka hapa mtu hata kama bia ulikuwa uitaki, uitamani, ndio muda huu sasa unatoka unaenda kunywa zako pombe. Kwa hiyo ni hivyo, na nipate tu kuwaeleza kwamba neno Maxi halikuanza leo. Neno Maxi lilianzia huku.
Max hiyo.
Hii Maxi ilikuwa huku.
Ya siku nyingi.
Kwa hiyo Maxi ni wa siku nyingi. Kuna Maxi Nzengeli, kuna Max Malipo, kuna Azam Maxi, kuna Max kama hii hapa, alafu kuna Max zile za kwenye mashuleni wanafunzi wana nani. Lakini pia nataka niwaambie tu kwamba tunakoelekea, unajua wanafunzi wana desturi ya kutumia vitu fulani kama fashion. Kuchomekea ilikuwa ni makosa sana, lakini wanafunzi sasa watachomekea bila ya shuruti, kwa maana fashion anachomekea nani? Maxi Nzengeli. Wakati anachomekea Maxi, na wao pia watahitaji kuchomekea, ndipo watakapokosa kugombana na walimu wao.
Nidhamu itaongezeka.
Mboto, katika magoli matano, toa goli moja afu mpe Feisal. Ni goli lipi ambalo Feisal unadhani anastahili kupewa?
Nani?
Katika magoli matano aliyofungwa leo, toa goli moja mpe kama pole Feisal ama Azam FC kwa kukosa nafasi ya kuendelea na mashindano.
Kwanza hutakiwi kuwazungumzia hao watu. Sisi tunatakiwa tujadili tu Yanga. Feisal wa nini hapa? Huu muda wa Yanga tuzungumzie kuhusu Yanga.
Kwani haijakuuma timu ya Tanzania kutoka?
Nani?
Haijakuuma kama Mtanzania timu tulikuwa na timu 4 sasa hivi tumebaki timu 3.
Mimi Azam haijaniuma. Mimi ndio katika watu walikuwa wanashangilia jana. Mimi nilipiga kelele, nafikiri sauti yangu hata hapa mnaisikia. Mimi nilishangilia kiukweli.
Sababu ni nini?
Sababu ni
Tuzani uzalendo pengine.
Hapana, uzalendo.
ulikushinda uzalendo.
Uzalendo alikuwa na Steve Nyerere ndo anaita uzalendo kwanza. Mie sina uzalendo na sitambui kuhusu hilo. Mimi Azam kutolewa nilifurahi. Nilipiga kelele, nilinunua na mbege kama dumu tano hivi, zile za lita 5 5 zile mbege. Nikanywa na familia yangu, tulikuwa tumeenjoy sana. Kwa hiyo naomba nithubutu kusema kwamba sio muda wa kumtaja huyo mtu sasa hivi. Na pia namshukuru Mungu na namshukuru sana Mungu kuweza kumuondoa mapema, kwa sababu inawezekana kama angejua mapema angeweza kutumika, Yanga ingefungwa, angekuwa anacheza kwa sababu alikuwa ni tegemeo na anaaminiwa. Lakini kuondoka kwake yeye Yanga iliperform, ina maana kunaonekana kabisa kwamba shida ilikuwa wapi. Kwa hiyo tusikae kumjadili huyu mtu, sisi tunatakiwa kujadili Young Africans kwamba iko wapi, inafanya nini, inaelekea wapi. Feisal Salum ni mchezaji mzuri, lakini sio muda wake kumjadili. Tutatafuta siku nyingine tutajadili tukiwa kwenye bao.
Na utafurahi tena timu nyingine ikitolewa.
Mimi
Utafurahi tena timu nyingine ikitolewa, utaagiza tena mbele.
kwani kuna timu gani na gani ambazo zimebaki tofauti na Yanga?
Singida pamoja na Simba Sports.
Singida wabaki. Watoto wazuri wabaki.
Simba.
Nani?
Simba.
Wanabakije? Wanatakiwa watoke, hatutaki kuwaona. Kwa mpira huu ambao wewe unaenda kusumbuka na wale nani sijui tena, na uhakika ile mechi ambayo wamecheza Azam na wale nani walikuwa saba uwanjani?
Kitayosce.
Kitayosce. Kama Kitayosce ndo angecheza na Simba ile ile saba ile. Kwa Simba hii. Washaanza hapa sasa hivi, mchezaji fulani sio aendani na shepu yetu, shepu yenu nyinyi shepu gani? Mna shepu gani? Mna matege, mna kitu gani? Hao ndio unamkuta mtu, unajua sisi tuko tofauti sana sisi. Mko tofauti gani? Unaenda kutongoza mwanamke unasema mimi niko tofauti. Wewe uko tofauti, unanyonyesha. Wewe una matiti. Una kitu gani ambacho wewe cha kukufanya ukawa tofauti? Wewe unasikia oh, sisi unatuona sasa hivi tunavyocheza mpira wetu, hatuchezi mpira wa hivyo. Ngojeni mtakutana na watu. Wale wale Singida mliokutana nao mtakiwasha tu. Wale mtakutana nao na kitatokea kitu cha kutokea. Wale Singida wale kuna siku watakuja kukutana na mnyama na watamfunga.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.